Ni kikao cha kamati ya maudhui kwa wahariri na watayarishaji wa vipindi vya televisheni na redio kanda ya Ziwa pamoja na mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania.
Katika siku za hivi karibuni kumekuwa na changamoto nyingi. Changamoto hizo ni za utekelezaji wa kanuni za utangazaji na kufuata maadili na weledi wa uandishi wa habari katika vituo vingi vya utangazaji. Hii inatokana na kuwepo kwa kiwango kidogo cha uelewa juu ya kanuni hizo za utangazaji.
Mama Valeria Msoka, yeye ni mwenyekiti kamati ya maudhui.
Na hii kamati ina kazi moja ya kumshauri waziri kuhusiana na sekta yenyewe na sera zake, kusimamia maudhui, kusimamia malalamiko ya wasikilizaji na kusimamia mwenendo wa vyombo vya habari, vyombo vya utangazaji kutokana na yale kufuatia kanuni na sheria zilizopo. Kwa hiyo tuko hapa kwa kutembelea Mwanza tukiwakilisha, yani tukikutana na wawakilishi wa kanda ya Ziwa.
Derrick Mrusuri ni mmoja kati ya watoa mada katika kikao hiki.
Sisi kama wanahabari, sisi kama wadau wa vyombo vya utangazaji, tuna dhamana gani ya kuwasaidia Watanzania wenzetu waweze kubadilika kitabia, to change their mindsets? Kama kuna nchi ambayo haina utamaduni, haina tunu za taifa lao, basi wanakuwa kama Alice in Wonderland. Alice anakuwa hajui mahali popote, mahali pa kwenda. Kwa hiyo popote atakapokwenda ni sahihi.
Mimi nitatoa definition fupi sana. Maendeleo ni kinyume cha umaskini. Kuna umaskini na kuna maendeleo. Sasa katika tafsiri hiyo fupi na ya haraka, mnaweza kuona wazi kabisa jukumu lenu inabidi likae wapi katika kutangaza taarifa. Taarifa zetu zijikite katika kupamba maendeleo, sio kupamba umaskini. Hatusemi kwamba umaskini tusiuzungumzie, tuuzungumzie kwa maana kwamba ili wasikilizaji wenu na watazamaji wenu wapate nguvu ya kuweza kuondokana na hiyo hali ya umaskini.
Misingi bora ya utangazaji pamoja na kuwavuta wasikilizaji na watazamaji, hilo linawezekana tu kwa kuzingatia ubora wa vipindi na mpangilio wa vipindi katika ratiba yake ya kila siku. Taarifa ya habari inapasa imwezeshe msomaji kuisoma kwa urahisi na kutamka maneno kwa ufasaha. Kuna lugha tunaita tongue twisting. Ukikwama kwama, basi haraka haraka hakikisha hilo neno unaliondoa ili kusudi mtu asije akakwama.
Washiriki katika kikao hicho wakawa na fursa ya kuuliza maswali ili kupata uelewa.
Swali langu moja ni hili. Napenda kuuliza upande wa watangazaji na waandishi wa habari. Kwa mfano, gari ilikuwa inasafiri, bahati mbaya ikaanguka. Halafu katika kuanguka huko watu wakafa hata zaidi ya 10. Lakini katika redio zetu mbalimbali au waandishi wa magazeti, utakuta kila gazeti lina taarifa zake, redioni unasikiliza, kila watu wanasema kivyao, wamekufa watu 7, wamekufa 5, mmoja. Inakuwaje hapo katika uandishi wa habari?
Unakuta waandishi wa habari tunachukua zile takwimu za eneo la tukio kwa kuona kwa macho yetu. Kumbe huenda kuna wengine wamefia hospitali na kule hospitali pia inakuwa haitoshi. Tunayepata paswa kutoa taarifa kwake ni kamanda wa polisi akishajidhihirisha kwamba tayari kuna walofia eneo la tukio, lakini wapo pia walofia hospitali. Atakavyowabainisha wote ndo anaweza kukupa takwimu sahihi ambazo tunaweza tukaziandika ama kuzitangaza.
Kwa mujibu wa maelezo ya makamu mwenyekiti mzee wangu Joseph Mapunda, anasema tujikite kwenye kutangaza maendeleo na sio matatizo ama changamoto. Sijui kama nitakuwa nimemnukuu sawa sawa. Tukitangaza tu mafanikio kwa asilimia kubwa, hauoni watendaji hawa ama viongozi ambao ndio wana majukumu ya kuleta haya maendeleo wanaweza wakajisahau na kujiona kama wameshafika wanapotakiwa kufika kwa wananchi wao.
Na haya ndiyo majibu.
Lengo ni kwamba taarifa unaweza ukaizungumzia matatizo, lakini pia uweze ukaonyesha njia ya kuweza kuondokana na hilo tatizo. Sasa uzoefu unaonyesha wazi kwamba vituo vyetu vingi nalikuwa tutangaza tatizo, lakini sasa haonyeshi solution jinsi gani tunaweza tukatatua hilo tatizo.
Kwa kweli kitu ambacho tuna encourage ni solution based reporting. Habari za utatuzi wa matatizo. Tunayo matatizo mengi jamani. Tuitumie taaluma yetu kufanya sehemu yetu ndani ya jamii.
Turudi kule kwenye misingi bora ya utangazaji. Unapaswa ufanye nini? Sasa kama ulitokea ukaenda kwenye site physically wewe mwenyewe ukatazama wale majeruhi na waliokufa na wakaridhika kweli pale walikufa 20. Lakini kumbuka kwamba mtu kufariki ni pamoja na daktari kuthibitisha kwamba amekufa. Sasa wewe uko kwenye site pale unasema nimeona pale maiti 20. Inawezekana kuna watu walifunikwa pale kwa woga wa wale walikuwa wanapita pita, kumbe yule mtu yu hai. Na akifikishwa hospitali anafufuka, wewe pale umemuua.
Kikao hiki kilifanyika katika ukumbi wa TFDA uliopo Nyakato jijini Mwanza.